Mtakifanya, la jaala Allahu bainakum wa baina shaitani radman, Mwenyezi Mungu atajalia baina yenu na sheitani ukuta mzito, karatmi Yajuja wa Majuja, kama ule ukuta uliozuia Yajuja wa Majuja. Maswahaba akasema bala ya Rasulullah, istifhamu manfi. Maswahaba akasema bala ya Rasulullah, kwa nini usitufundishe? Tunataka, kwa sababu sheitani anatupelekesha sisi. Mtume ndo akasema someni inna anzalnahu tatu baada swala subhi, inna anzalnahu tatu baada swala maghrib, sheitani hawasogelei. Saidina Umar alidumu nalo hili mpaka Mtume akafikia hatua asema inna shaitana la yafirru min dhilli Umar, sheitani anakimbia hata kile kivuli. Sio Saidina Umar akifika kile kivuli akikiona cha Saidina Umar, sheitani sehemu hiyo akaja. Sisi Allah, sisi kila tunaposoma sheitani tunamkaribisha kwa sababu hayana ukweli ndani ya mioyo yetu, tumenyimwa.
Sallu ala nabi.
Kwa sababu gani? Hatuamrishani mema, hatukatazani mabaya. Tunaona mabaya mengi yanafanyika, atajijiwa na nafsi yake. Sio kweli, wewe mwenyewe utakuwa masul. Saidina Ali alisema mastashaba rajulani bisaati, hawatengenezi urafiki watu wawili ndani ya lisali moja tu, illa suila, isipokuwa watu wawili wataulizwa, ma wakaa bainahuma, kitu gani kimetokea baina yao, waliamrishana mema au walikatazana mabaya? Kama wameacha haya, basi hii Qur'ani haitawanufaisha chochote, tutabaki Qur'ani tunaiimba. Tuamrishane mema, muridi wenzangu, tukatazane mabaya, muridi wenzangu, lakini chengine tuipende sana akhera, tufikirie kufa kabla ya kufikiria maisha ya kidunia. Wa ila huna taki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.